Sorry for delay and it's been a while sijawaona tangu mwaka jana, mwaka umeisha tayari sijawaona. Okay, sasa before tujaenda kwenye topic directly, kuna vitu I want you guys to understand before that. Number one, ku run ads sio kuuza, kwa sababu majority wanafikiria nikishafungua account mtandao nikifanya sponsored nauza. No, sometimes unaweza uka run ads alafu ukafika a level ambayo unapata tu traffic ya watu ku like, ku comment, ku share and all that, lakini no conversion. Conversion lazima tutumie zile methods ama styles ambazo tumefundishana, ambazo conversion inataka cha kwanza social proof. Watu wengine waone kweli kuna mtu ameshahudumiwa na bidhaa yako akaridhika, akafurahia na kadhalika. So social proof ndo moja ya njia ya conversion. Namba mbili, jenga mahusiano na watu wako. Mahusiano na watu wako yanawafanya watu wengine pia wanakuamini na wanatamani kutumia bidhaa yako, huduma yako. So social proof. La pili, mahusiano. Lakini la tatu ambalo linafanya pia watu wananunua bidhaa yako ni quality. Quality over quantity. Watu wanapenda ubora au wanapenda umakini au anything, lakini kiwe kina value ile huduma yako, bidhaa yako. So that's. Alafu kingine kuhusu kuuza, inatakiwa pia uwe na clarity and simplicity. Clarity and simplicity maana yake ni kwamba sio mimi ninataka bidhaa unanipitisha kona saba alafu Aika akitaka bidhaa unampitisha kona mbili. No, I just want you to show me a clear process how I get your service. Dukahuru session shilingi ngapi? Nicheki WhatsApp. Wewe unatoka wapi wewe? Eh? Naishi Mikocheni. Aha, alafu unafanya kazi gani? Benki. Ah, session 500,000. Alafu akinicheki Janet nimwambie uko wapi? Naishi Mwenge. Session 100,000. So that inaondoa wateja. Kwa hiyo hakikisha clear process between huduma zako na wateja. How you do your services, how you do, inatakiwa iwe very very clean, clear, I mean, watu wajue kabisa this is how Dukahuru operates. So hivyo ndio vitu vya kufanya conversion. Kwa hiyo narudia tena, running ads sio kuuza. Tuna run ads kwa lengo la kwanza ni kuexpand soko letu. Unaweza kufanya matangazo Kongo, labda sasa hivi Tea ukaambiwa decoration inafanya vizuri sana labda Burundi. Like kweli eh. Wewe Tea huwezi kwenda Burundi kufanya uhakika kwamba soko kweli Burundi lipo. Unachokifanya Tea, una run tangazo la Burundi. Unatafuta tu Burundi ni lugha gani wanaelewa? Kireno. Okay, Kireno kinasemaje hivi na hivi, kinasema hivi. Unatafuta tangazo la fana wa Burundi unawatumia. Unaangalia response ikoje. Kwa hiyo sponsored ads lengo lake ni ku establish new market, lakini pia ni ku expand your market. Lakini namba moja. Namba mbili, sponsored ads ni ku reach newer audiences. New audiences inawezekana labda ni wateja wapya au inawezekana hata sio wateja wapya, labda ni sehemu mpya ambapo kuna investors na kadhalika. Kwa hiyo mtu akikwambia kafanya sponsored utauza, mwambie sponsored sio kuuza. Sponsored ni either na expand soko langu au nina test soko jipya au nataka tu nikuongeze audience ambayo inaweza kawa ni investors, inaweza kawa ni business partners na vitu kama vile. So that's the idea. Number one. Number two, mwambie hivi, sponsored ads inaleta traffic. Yes, yes, yes. Lakini hamna guarantee kwamba italeta wateja. Sponsored ads inaleta traffic, lakini haina guarantee ya kuleta wateja. Na haya maneno sio maneno ya Dukahuru. Haya ni maneno wenyewe wameyasema wenyewe Meta. Wamesema ukirun tangazo itakuletea traffic, lakini sio guarantee watanunua, kwa sababu kununua ni maamuzi ya mtu na mfuko wa mtu. So as we are clear right now, tuende sasa kwenye darasa tukasome, kwa sababu nao sasa utakuwa umeelewa sponsored ads ni nini na inafanya kitu gani. Sasa tuende kwenye somo kwenye sponsored. Sponsored ads lengo lake actually ni kulipia kiwango cha fedha ili si tukufikishe kwa idadi fulani ya watu. Ili ukilipa kiasi fulani cha fedha ili nikufikishe kwenye idadi fulani ya watu, maana yake ni unanunua traffic. Alright? Unanunua traffic. Unanunua traffic maana yake ni kwamba sisi tunauza $2 kwa CPM moja. Kuna mtu anajua nini maana ya CPM? Yupo? Hello?
Kuna mtu anajua nini maana CPM?
Mi sifahamu, coach.
CPM, CPM, CPM. Andika pembeni ni cost per mile, cost per mile, cost per mile. Maana yake ni kwamba inagharimu kiasi gani kufikia idadi fulani ya watu, ndio maana CPM. Sasa Instagram ikikwambia au Facebook wanakwambia tunakuchaji $2 kwa CPM moja, wanamaanisha tunakuchaji $2 kwa kufikia idadi ya watu 1,000. Kwa hiyo CPM moja ni sawa na watu 1,000. Sasa hivi ninachokwambia mnaweza msikizingatie, lakini utazingatia baadaye ukianza kuchajiwa hela na Instagram utasema mbona nakata hela nyingi hivyo? Kwa hiyo nataka ukielewe. CPM moja ni sawa na watu 1,000. So Instagram wanakuchaji $2 kila CPM moja. Maana yake ni kwamba wao wanachokifanya wanakuuzia reach, idadi ya watu waliofikiwa. Kwa hiyo ukiweka mfano tangazo la $10, tukadirie utafikia CPM kwamba CPM moja ni sawa na CPM moja ni sawa sawa na $2. Sasa umeweka tangazo la $10 sawa na CPM ngapi? Cross multiplication ni sawa na CPM 5. Sawa sawa na CPM. Jamani, tupo pamoja?
Ndiyo.
Sasa ikiwa unaweza kufikia CPM 5 kwa $10 na CPM moja ni sawa na watu 1,000. So $10 inafikia watu wangapi?
5,000.
5,000. Ehe, now you're going very very good. So maana yake ni kwamba tangazo la $10 la Instagram linafikia watu
5,000. Elfu 100,000.
5,000.
Tangazo la
Ndiyo.
Tangazo la $10 la Instagram linafikia watu wangapi?
5,000.
5,000. Katika hao watu 5,000, swali ni wangapi ni wanunuzi? Hello.
Wanaweza kawa wawili, watano au wasiwepo kabisa, kwa sababu umesema sio lazima kuuza.
Yes, thank you Tea. Tea leo uko makini jamani. Hey. Mwaka mpya mambo mapya. Kwa hiyo mtu anaweza kusema nimefanya tangazo sponsor nitauza. Hauuzi, sio guarantee, kwa sababu kama CPM moja wanachaji $2, CPM kwa $10 ina maana ni CPM 5. CPM 5 ni sawa na watu 5,000. Ina maana watu 5,000, kama unafikia watu 5,000 alafu hata mmoja anunui, maana yake ni kwamba wale watu 5,000 wanaofikiwa ni watu wowote wale watakaokuwa online. Yaani mtu yoyote, hata usigele wako nyumbani akiingia tu online hivi akaona tangazo lako, amehesabiwa mtu mmoja. Akapita pita njia akalikutana nalo, akaliangalia dakika moja akaendelea, yule mtu wa pili. Kwa hiyo wakifikia watu 5,000 huwa wanaonunua rate inakuwa ndogo sana, kwa sababu inafikiwa idadi yoyote, mradi tu mtu kaona tangazo lako, wao ndo wanachokichaji. Na hapa ndo maana utakuja kuelewa mimi si encourage sana watu wategemee sponsored ad, kwa sababu sponsored ads, mtu yoyote akiona tangazo lako anahesabiwa, unachajiwa hela wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watu unakuta wengine ni wahovyo, wengine labda ni mradi tu Instagram wafikishe idadi ya watu waliokuahidi, wanachukua hela yao. Kwa hiyo ukimpelekea mtu ambaye ana mpango, akipeleka, as long as umekufikisha watu 5,000 wanachukua $10 yako. That's why I want you guys to depend on organic content. Organic content zinawajengea trust, lakini organic content pia zinawaongezea value, thamani kwenye soko, zinawaheshimisha. Lakini kwa sababu topic ni sponsor ad, let's go sponsor ads. Now, Makato ya Instagram inapofanyika kwenye hizi kazi iko hivi. So kila wanapofikia CPM moja na kuchaji $2, si ndio jamani?
Ndio.
Okay. Kama wanafikia kila wanafika $2 wanachaji CPM moja. Sasa iko hivi, Instagram ni kama banking system. Banking system zina tabia hii hapa, huwa zinakuamini. Ukienda benki leo ukakopa milioni 1, ukapewa wiki uirudishe, ukirudisha wiki unaweza ukakopa milioni na 200,000. Baada ya wiki unaweza kukopa milioni na 600,000 mpaka milioni 5 mpaka milioni 20. Na hawa jamaa wanafanya hivi, unapoanza tangazo tutakuwa tunakuchaji kila baada ya CPM ngapi? Kila baada ya CPM moja kwa wanakata $2 yao. Kisha baada ya muda wanasema it's okay, tu tunamchaji kila baada ya CPM 5. Kwa hiyo kila baada ya CPM 5 maana yake ni watu 5,000. Kwa hiyo wanakuchaji kila baada ya watu ya 5,000. Ndio maana unaonaga kwenye Instagram ukifanya sponsored ad au Facebook utakata $2, baadaye inapanda inakuwa $5, baadaye inapanda inakuwa $10, baadaye inapanda inakuwa $15, baadaye inapanda inakuwa $30. Maana yake wanakata kidogo kidogo. Utaona leo umekata $5, kesho unashangaa $10, kesho kutwa $30. Mbona leo wamenichaji nyingi kuliko jana? Mbona jana wamenichaji kidogo kuliko leo? Mbona leo wamepandisha mara mbili? Ni kwa sababu the way unavyofanya matangazo na kulipa kile kinachodaiwa, wao wanakupa credit. Credit, watu wa benki mnaelewa, inakupa kama uaminifu fulani kwamba hata akifikisha CPM 30 anaweza kutulipa kwa sababu katulipa mpaka CPM 5. Kwa hiyo utaona kidogo kidogo unachajiwa leo $10, kesho kutwa $20, kesho kutwa $50, kesho kutwa $300, kwa sababu the more unavyoaminika ndo the more unaweza ukaachiwa muda mrefu ulipe deni lako. Ambayo hii ndani yake kuna kitu kinaitwa grace period. Grace period haihusiki na hiyo CPM. Hii CPM jamani, hapa mnielewe kwa sababu baadaye usije ukaniambia nimefanya tangazo duka huru jamani, nimeambiwa na mkaka mmoja usiweke hela unakopeshwa. Amnage kitu kama hicho. Mtu anakudanganya fanya sponsor na unakukopesha. Nani akukopesha wewe mwenyewe? Mwenyekiti wa mtaa akukopesha. Hiyo SACCOS ya mtaani kukopesha. Wewe Instagram akukopesha huko Marekani huko. Na mnaga kukopeshwa. Kuna kitu kinaitwa CPMs, cost per mile. Cost per mile ni kwamba ukiweka milioni 1 leo kwenye akaunti yako, ukafanya tangazo la $10, wanakukata kidogo kidogo. Eti mimi wananiamini ananikopesha. We, mkeo au mmeo utawezi kukopesha hata hela zake. Kwa hiyo hamnaga kile kitu ni nini? Waambie wanachaji kulingana na idadi ya watu wanaofikiwa. Kwa kifikiwa watu 1000 wanachaji $2, watu 2000 wanachaji $4, watu 10,000 wanachaji $2,000. Kwa hiyo inapanda kulingana na nini? Kulingana na trust unaoijenga baada ya kuwa unalipa madeni yao ambayo unayatengeneza. So unapoona umefanya sponsored ukashangaa umekatwa la kidogo, compare na ile ulioiseti. Unaweza ukaseti tangazo la $10 kwa siku, kwa siku 5, jumla $50. Yaani kila siku uchajie $10 10 kwa siku 5 inakuwa $50. Alafu unashangaa baada ya muda, badala ya kukata $10 kwa siku umekata $3. Unasema, mbona mimi sitangaza $10 nimekata $3? Ni CPM. Yaani Miriam, hili swali mtu akikuuliza hata mtu sponsor sio ni nini, mwambie kuna kitu kinaitwa CPM, cost per mile. Ni idadi fulani ya watu ambayo inafikiwa tangazo lako linaporuka. Ile idadi huwa inaitwaga CPM, cost per mile, na sawa na CPM moja ni watu 1000. Yaani watu 1000 ndio inaitwa CPM moja, watu 2000 ni CPM 2, watu 10,000 ni CPM 10. Kwa hiyo kila CPM moja wanakuchaji $2. Kwa hiyo unajua tu kama kwa $10 ni CPM 5, watu 5,000 tu imeisha. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha unakatwa kidogo kidogo. Hapa jamani, mmeelewa? Mnaweza mkatoa maelezo huko barabarani. Maana watu ni uneducated sasa hivi hata waelewa, wanalazimisha tunakopesha na Instagram. Kopesha wewe nani? Mfuko wa babako. Ukopesha wewe kutoka wapi ndugu yangu? Ukopeshwi, unalipa hela ya watu cash, unafanya tangazo, ila wao wanachaji kulingana na watu wanaokufikishia kulingana na makubaliano. Hapo tukishaelewana, tuelewane jambo la pili. Matokeo ya tangazo lako, ukishachajiwa kila siku unachajiwa $2, kesho $5, kesho $6, iko hivi. Idadi ya watu wanaofikiwa na tangazo lako inatokana na mambo yafuatayo. Kwa nini mimi niko na encourage mfanye organic content? Sababu hii hapa. Unapofanya engagement organic content unatengeneza watu organikia. Narudia. Tunaposema ufanye organic content tunamaanisha unakuwa unatengeneza watu organikia. Wale watu organikia, yani organic, huwa ni watu ambao wanakusaidia kuboresha database yako. Naomba ni refresh hichi kitu. Unapofanya organic content, kinachotokea ni kwamba unasaidia kuiboresha database yako. Kivipi? Instagram ama Facebook huwa unaporusha tangazo wanafanya audience vetting. Audience vetting wanaangalia, je, Tea watu gani wamemfollow? Ah, ni watu wanaopenda miziki, watu wanaopenda kukaa mtandaoni sana. Wanaweka tabia za wale watu, wanauliza ni jinsia gani imemfollow? Aha, ni wanaume wengi, wanawake wachache. Je, hawa watu muda gani wako online? Saa 12, saa 2. Aha. Je, hawa watu ni wana tabia ya manunuzi au hawana manunuzi? Wana tabia manunuzi. Je, hawa watu huwa wanapenda kuengage, kucomment na kadhalika? Hawapendi. Kwa hiyo zile taarifa zinatokana na akaunti yako wewe. Yaani umefanya sponsor kwenye akaunti yako ya Instagram, wanaanza kuangalia hizo taarifa kutokana na audience yako wewe. Swali guys, je, mmeelewa ni kwa nini ninasemaga msinunue followers?
Ndiyo.
Kwa sababu ukinunua fake followers wale hawana tabia, kwa sababu wamezubaa tu hivi. Yaani hamnaga kitu kinachofanyika pale kwao. Kwa hiyo Instagram ukifanya sponsored, ukiona ukitaka kujua wewe ni mtu umenunua ma followers, ukifanya tangazo la sponsored litachukua masaa 24 kutokukupa impact yoyote. Masaa 24 haikupi impact yoyote. Kimya. Ni kwa sababu Instagram wanajaribu kutafuta ni mtu gani tumtumie kama shahidi au mfano ili tutafute wengine. Nakupa mfano sasa hivi Cecilia. Nikikupa sasa hivi kazi Cecilia, nikikwambia nitafutie watu wote Dar es Salaam. Cecilia, nitafutie watu wote Dar es Salaam. Cecilia,
Natafuta kutumia ni coach.
naam,
Ndio coach.
nitafutie watu wote Dar es Salaam.
Nakusikia.
Nitafutie watu wote Dar es Salaam.
Yeah. Kwa mimi siwezi,
Kwa nini?
na sijui unataka watu gani?
Good question. Sijui una
Yaani huja mention unataka watu gani? Ni watu wote, ni wa kike, wa kiume, wafanyabiashara.
sasa ili uelewe. Thank you. Thank you very much. Sponsored ads lazima uwe very very specific unamtaka nani. Ukisema nataka watu wote, maswali yanayokuja ni kama Cecilia aliyotuuliza, watu gani, jinsia gani, walioko wapi? Huwezi kusema yani nataka kufanya tangazo langu limfikie kila mtu, yani tangazo langu limfikie kila mtu. Wewe unatupa hela chooni. You mean to be very specific in terms of jinsia, mikoa, nchi, tarafa, ujue hata na interest ikiwezekana, ujue wanakuwa lazima kuna vitu vijue, na vile vitu ndo vinatumika sasa kuandaa tangazo lako ili lifanye vizuri. Kwa unaposemaga boost post ukafanya mpaka mwisho, Insta wanachukua ile oda yako, alafu wanasema oya, hebu angalia account ya huyu bwana, wanaanza kuangalia, wanaangalia jinsia za watu, wanaangalia umri, wanaangalia muda wanaospendi, wanaangalia tabia za wale watu wako, wanaangalia vile vitu wanavyoviangalia, wanakuja sasa wanatumia zile taarifa kuwafikishia watu wengine wanaofanana na zile taarifa. Naeleweka jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanachukua zile taarifa wanawafikishia watu wengine wanaofanana na zile taarifa zako. Wanaangalia labda Clen yeye anafikia wadada wengi sana wenye umri wa miaka 18 mpaka 32. Hawa wadada wanapenda kuingia sana mtandaoni na kuangalia watu wengine. Hawa wadada wanapenda, kwa hiyo wanachukua zile taarifa wanaenda kuangalia wadada wengine wanaofanana na zile sifa za wale wadada. Sasa wanapoenda kwa wadada wengine sasa wanafuata zile sifa za wale watu wako ambao tayari wewe wanakufuatilia, ni followers wako na wana engage na wewe, hata kama sio followers lakini wana engage na wewe, wanatumia zile taarifa sasa kuwafikia watu wengine. Mpo jamani? Sasa this is what happens. Unaporusha tangazo bila ku engage organically, unatumia muda mwingi na unapoteza pesa kufikia watu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Instagram wanachokifanya unaporusha tangazo, wanakosa taarifa sahihi. Kwa hiyo wanachokifanya wanakisia kisia wa kumuonyesha.
Kaira, ushafanyaga tangazo ukaona mara like moja hiyo, ka comment kakapita, ka followers kamoja yako, ka like kingine, yaani mpaka unasema jamani, ile tangazo mbona linafanya vibaya hivi jamani, tangu mchana sasa hivi ndo like moja. Yeah. Unakaa kidogo, jamani, ndo ka follow kamoja jamani. Ni kwa sababu hakuna taarifa za kutosha. Nadhani haya hapa ninavyoongea tu nimeshapata majibu ya maswali mengi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo before hujafanya tangazo, ndio maana tunashawishi post content yako iache walau masaa 48 hiyo content, ili itengeneze taarifa. Zile taarifa zikishajitengeneza, engagement itajitengeneza, watu watacomment, watafollow, watashare kutokana na ile content, alafu ipromote. Kwa nini? Masaa 48 taarifa zishakusanywa vizuri, na zile taarifa zinaweza zikatumika kwenye kufikia watu wako wengine. Mpaka Instagram wenyewe wanasemaga promote this post, ukipromote itafanya vizuri. Nadhani mshaonaga hiyo content, right? So kwenye sponsored ads, kipengele cha tatu, sponsored ads, ukiacha hayo kuna sheria. Sheria kubwa ni tatu, kubwa sana ni zinakuwaga tatu. Sheria ya kwanza inaitwaga personal attribution policy. Personal attribution policy. Personal attribute policy ni sheria ambayo inamkataza mtangazaji yoyote, yani anayefanya tangazo yoyote asitumie kitu kinachomuhusu mtu direct. Narudia, personal attribute policy ni sheria inayokataza mtangazaji yoyote, yani wewe unayefanya tangazo lako yoyote, kutokutumia kitu kinachomhusu mtu personally moja kwa moja. Mfano, ukisema je, umesumbuliwa na kitambi? Wale wenye vitambi wote wanaona mshenzi nini wewe. Wao wanakuiripoti content yako, ukiripotiwa utafutiwa account ya Instagram, sheria itaandika pale hivi, umetumia attribution za mtu. Watanzania sasa na Kiingereza, mtu anaambiwa your account has been suspended for violating our policies. Dukahuru, sijavunja sheria yoyote, nimetangaza biashara yangu, nimesema tu je, unasumbuliwa na kitambi na nini, nikaposti, sijamtaja mtu, sifanye chochote. No my dear, kuna sheria inakataza kutokutumia tatizo la mtu, hisia ya mtu, imani ya mtu, mtazamo wa mtu kwenye tangazo lako. Usianze kusema hivi, umefulia kwenye maisha sasa, umefilisika na unataka sehemu ya kupata kipato. Kwa nini usiseme tu kuna sehemu ya kupata kipato bila kusema mtu amefilisika? Huoni kama unaumiza hisia za watu? Je, mikorogo imekushinda sasa unataka solution? Kwa nini unaanza kuna haja ya kutuchamba kwamba mkorogo umetushinda? So ile ndio inaitwaga personal attribute policy. Jamani Waislamu wote naomba niwaeleze, ile umetumia religion view ambayo ni personal attribute policy. Ukizungumzia dini ya mtu, mtazamo wa mtu, msimamo wa mtu, siasa ya mtu, anything ambacho kinamhusu mtu, sheria hairuhusu. Ndio maana wadada, watu wengi wanaofutiwa akaunti zao kutokana na hii sheria ni watu wanaouzaga lotion, ni watu wanaofanya sijui hii hapa inakuongeza sijui shape, hii inapunguza unene. Unaweza ukawa ile, wale wanapataga shida sana kwa sababu sheria zao zinawakataza kuzungumza moja kwa moja kuhusu watu. Usizungumze kuhusu dini yao, kuhusu sijui siasa yao, kuhusu anything, kwa sababu inaenda moja kwa moja ku violate sheria inayosema usizungumze chochote kinachomhusu mtu directly, tangaza bidhaa yako. Badala ya kusema je, mkorogo umekushinda, sema hii inakusaidia kuweka ngozi nzuri na utapendeza na tabasamu litakuwa la kipekee. Simple as that. Badala ya kusema je, mikorogo mingine isha kuchachua, ili inamfanya mtu anaona kama you are attacking them. Sheria ya kwanza inaitwa personal attribute policy. Sheria ya pili, yani tunacheka. Sheria ya pili inaitwa third party infringement policy. Third party infringement policy, kwa kifupi branding policy. Third party infringement policy ni sheria ambayo hapa, okay, trend nisikilize kabisa, hairuhusu hii sheria hairuhusu mtu yoyote, narudia, hairuhusu mtu yoyote kuzungumza, kuonyesha, kuposti chapa isiyomuhusu.
Narudia, hii sheria hairuhusu mtu yoyote kuzungumza, kuonyesha, kuposti chapa yoyote isiyokuhusu. Na rephrase tena, chapa maana yake ni nini? Ni brand ya mtu mwingine. Yaani ni mimi nitumie jina la Janet wakati mimi sio Janet, nitumie jina la Aika wakati mimi sio Aika. Sasa chapa zipi tunazozungumzia hapa? Ni chapa ambazo ni recognized entities. So kasema na mimi Duka Huru kuna siku umenipost bila ridhaa na mimi nakushtaki. Hiyo sio chapa ya kwako, sio chapa, haiko recognized. I'm sorry. Chapa ambayo inakuwa inabeba kesi kama hiyo ni chapa ambayo inajulikana, sio maarufu, inajulikana, kwa sababu kuna watu wanasema mimi siposti Prada, mimi siposti Prada wala siposti sijui Fubu, na posti zangu mimi sio Michael Kors. Michael Kors ni inajulikana, yani ni recognized brand, sio famous brand. Na post Alexander McQueen, Alexander McQueen ni brand pia inakuwa recognized, sio famous. Kuna brand zingine sio zinaitwa Clot, sio ni nini, zile kama ziko kwa recognized zitakushtaki. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nauza nguo za Uturuki, brand zao hata sio maarufu, inaweza ikawa sio maarufu, lakini ni recognized entity. Kwa hiyo kama ni recognized entity utafungiwa, na hii sheria inawaathiri sana watu kama hii sheria inawaathiri watu kama wanaouza handbag, kama my dear okay, Trend, nyie mnaathirika sana kwa sababu mnauza mapochi, wallet zile, saa za mkononi, zinakuwa zina majina machapa makubwa duniani. Mnauza viatu, viatu vinakuwa vina chapa ya majina ya watu duniani. Mnauza labda simu, mnauza miwani, akaunti zao zinafutwa mara kwa mara. Mnauza vitu vyote ambavyo vina mabrandi ya watu duniani. Hii sheria, yes, spika za Kenwood ama bidhaa za Kenwood.
Blender za Kenwood.
Kwa hiyo hadi kuna baadhi ya makampuni ya TV, makampuni ya washing machine, zote zile zinahusika kwenye kufanya nini? Kwenye kukufungia wewe kutokupata hicho unachotakiwa ukipate. So nachotaka kusema ni kwamba hii sheria ya branding ama third party infringement policy, literally usiposti bidhaa ya mtu yoyote. Ndio maana tangu mwanzo nilikuwa nasisitiza tengenezeni content, kwa sababu ukiposti bidhaa ile kampuni inailalamikia Instagram. Kwa nini Instagram unaruhusu mtu mwingine anatumia bidhaa yangu kwenye platform yako? Kwa hiyo ina maana platform yako ni sehemu ya uwizi, tunaibiwa. Ila Instagram anachokifanya anaangalia ile content. Kama umepost ile content umevaa zako tu hereni, wanamwambia ile brand, nyinyi ina maana hamtaki watu wavae brand yenu, mbona huyu kavaa tu hii brandi? Kwa hiyo ina maana mtu yote asivae, lakini amesema anauza, tutajua watu wangapi wanauza. Kila mtu anayevaa basi brand yako anauza. So tuacheni jamani, huyu mtu mwacheni. Utaona akaunti yako haifutiwi, lakini ndo ukifunguliwa akaunti yako mwanzo mwisho ni hizo bidhaa. Yaani post ya kwanza ni bidhaa, post ya pili ni bidhaa. Insta ukilalamikiwa, anaangalia ile account anasema mwe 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 mwe, hauponi, hii kimekuramba. Unashangaa tu, Duka Huru, ndugu yangu, nimeshinda kulala, akaunti yangu imebebwa, nisaidie kaka yangu. Nitakwambia imekuwaje? Yaani nimeposti posti moja, unasikia kufa jamani. Ukipiga simu jamani, akaunti zikifutwa, kama je kutokea, Mungu kusaidia. Muulizeni KM Trend akwambie, muulizeni, ikifutwa akaunti unasikia kizunguzungu, kifaduro. Janet, imekutokea nini?
Unaweza ukazimia.
Kimekukuta nini?
Nimefikia hiyo. Na ilikuwa yani tayari nilikuwa na followers wengi. Ile account nilipostigi picha moja tu, hawakunitumia hata onyo, wakaichukua.
Kwa sababu wale wanasema, sikia sasa nikuchekesheni kitu hapa. Wale wanasema hivi, kabla hujatumia Instagram ulisaini kwamba unazielewa sheria na taratibu za akaunti na za platform yetu na ukazikubali, na mnajuaga hiyo sheria hatusomage. Tukifungua unaona marefu na pale chini unasema tu I agree or I accept. Kwa hiyo wanasema umesoma, na Tanzania tunayo shida sana. Iko siku tutaandika pale maelezo hivi, ukisign ukiaccept hapa tunachukua miaka 20 ya uhai wako, tutasema accept. Baadaye naomba miaka yako 20, tunakutoa miaka 20. Wewe hapana, sijakubali sehemu. Naambia si hapo nikubali, sikusoma. Hiyo ni shida yako. Miaka 20 imeenda kwa sababu hatusomagi. Pale kuna sheria zimeandikwa pale, usifanye usifanye usifanye. Kuna watu wa multi level marketing, nikiwaambia sheria Watani mind. Na by the way nataka nitengeneze content ni share. Rico, najua una rekodi hii kipindi, hichi kisehemu kama unaweza niibieni. Niibieni hichi kisehemu. Naanza. Utaniibia hapa kuanzia pa Rico na Agnes please. Instagram, Facebook ni mitandao au Meta kwa ujumla haitaki biashara ya multi-level marketing. Narudia, Instagram au Meta, hii Meta, kampuni ya Meta ya Instagram, Facebook haitaki biashara ya multi-level marketing. Na kama hauniamini, nenda kaandike advertising policies au Meta advertising policies. Nenda kasome sheria ya 47 inasemaje. Hawataki multi-level marketing business. Kwa nini? Kwa sababu multi-level marketing business inatangaza compensation kubwa bila kuonyesha idadi ya muda. Unaweza kusikia tu hivi, njoo ubadilishe maisha, njoo usafiri dunia, njoo utengeneze kipato. Kwa muda gani? They don't say. Ukiuliza kwambia hivi, jitihada yako. So ile pale inaonekana kama sisi tutaonekana tunaingia katika uongo, is a scamming scheme, lakini sio scamming, it's the way inavyotangazwa ndio inakosewa. Sasa mwambie mtu kwamba multi-level marketing haitakiwi, we atanipanda kichwani cause usomi, hutaki kusoma. Kwa hiyo guys, sheria ya kwanza tumesema nini? Sheria ya kwanza ni personal attribution policy. Sheria hairuhusu kuzungumza jambo lolote kuhusu mtu. Sheria ya pili ni third party infringement policy ama branding policy, hairuhusiwi kuzungumza kuhusu branding za watu. Sheria ya tatu sasa, wale wanatengeneza mkorogo, toa sijui nini weusi kwenye nako huku, sijui kufanya nini, sijui na shape, sijui nauza vichupi. Kwanza dada wa vichupi kwa wapi hapa? Cecilia, niambie.
Naomba urudie sheria ya pili kwa sababu mtandao ulitoka kidogo, sijaweza kuiandika vizuri.
Sheria ya pili inaitwa third party infringement policy ama branding policy. Ni sheria hairuhusu kutumia chapa ya mtu mwingine yoyote bila ridhaa au kibali maalum kutoka kwa yule mtu, na kama itatokea utatumia, tengenezea content, it's okay. Kama ni nguo vaa, kama ni nini sijui gari liendesha, lakini sio lipost as if unalifanyia matangazo kama una kibali cha kufanya matangazo. Sheria tatu wale Okay.
Sawa.
Sheria ya tatu, mnauza bidhaa sana sana za afya na sana sana zile nguo kama chupi chupi zile sijui tight, una madarasa ya swimming, una klabu yako inaitwa sexual suggestive content. Sexual suggestive content policy ni sheria ambayo inakataza au inazuia mtu yeyote kutengeneza maudhui ambayo yanashawishi hisia za kingono. Sexual Suggestive Content Policy ni sheria ambayo inakataza content zozote au mtangazaji yoyote asitumie vitu vyote vinavyoshawishi au kuleta fikra za kingono. Mnaonaga mfano kuna wadada wanakula ndizi kifulani, yani wanakula ndizi. Mimi sihusiki hapa jamani, mseme kasema oh, duka wanafanyaga, anakula ndizi kabisa kaimenya. Ile pale imeshatumika, inaleta hisia tofauti. Au labda mtu amelala kitandani kaji expose some sehemu ya mwili wake, au labda anaonyesha tight yake, kenyenyua tight, anaonyesha labda tight iko nzuri, au labda Janet, yes.
Sorry coach, nilikuwa na swali. Niliona kuna mdada mmoja ni maarufu aliposti bidhaa yake ilikuwa ni lotion, lakini alionyesha kwanza kama ameoga, yani akaonyesha hivi hadharani yuko barabarani anaoga anafanyaje, alafu ndo akapaka yale mafuta yake. Sasa je, hii sheria inamuhusu akiposti kawaida pia au yani mpaka iwe sponsored ad?
Okay. Hata akiposti kawaida, hizi sheria zina apply kawaida na sponsored ads, ila before hujafanya sponsor lazima ujue hizi sheria kwa sababu zina kuaffect sana, kwa sababu unapofanya tangazo la sponsor kinachotokea ni kwamba kwanza wanakagua hizi sheria umezifuata. Yaani kufanya sponsor ni kujipeleka kwa mkuu wa shule, yaani kufanya au kwa principal wako. Ukifanya sponsor wanaanza kukagua akaunti yako, haina ya makosa, sawa eh?
Sawa.
Yeah.
Sasa mimi nimeshangaa kwa sababu ni kama ndo jinsi ambavyo huwa anafanya promotion. Sasa ana bahati manake ni muda mrefu nimekuwa nikiona akiwa ana posti hivyo anaoga, mara yuko barabarani kwenye lami ana sasa sijajua hiyo maudhui kama ni yanakubalika.
Ikiwa kama haijaleta hisia za kingono huwa haina shida. Let's try to Google kwa pamoja hapa guys. Ngoja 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 ngoja. Let's Google together. Okay, Google Chrome, Google Chrome. Where is Google? Hello Google. Yeah, Meta advertising policies. Meta advertising policies. Here they are. Now, hii mpaka login. Hatuna haja ya login. We don't need to log in. Let's do introduction to the advertising standards. Okay, here we are, here we are, here we are, here. Okay. Sasa policies hapa kuna nimesema mwanzo hii hapa privacy violation and personal attributes. Privacy violation and personal attribute umeiona hapo ni common point of confusion. Ya pili ni sexual suggestive content. Ya tatu ni advertising restrictions on business assets, yani branding policy. Haya, hizi hapa sasa. Sasa let's dive in. Wanasema promoting transparency, promotion positive user experience na kadhalika. Sasa tuende kwenye hizo sheria, tuzame sasa. Sheria ya kwanza wanasemaje? Wana review vipi tangazo? Tangazo wanali review kuangalia image, text, destination, kila kitu. Yaani wanakukagua. Hawa jamaa before hawajarusha tangazo lako ni wanakukagua. Mfano ameandika hapa hivi the review process. Unapofanya tangazo linaenda kwenye kukaguliwa. Namba nisome haraka haraka afu nitakutafsirieni. Our ad review system relies primarily on automated tools to check ads and business asset against our policies. Nukta. Our ad review process starts automatically before ad run beginning running, and it typically completed within 24 hours, although it may take longer in some cases. During this review, the status of the ad will be in review. Additionally, ads may be reviewed again, including after they are live. You can find more, blah, blah, blah. Maana yake ni kwamba tangazo huwa linakaguliwa ndani ya masaa 24, ila kuna wakati linaweza likachukua muda mrefu kukaguliwa, ila pia linaweza likaruhusiwa kuruka, lakini baadaye likastopishwa likaanza kukaguliwa tena upya, na wakati linakaguliwa linaandikaga in review. Step number 2, nini kinakaguliwa? The ad review system review ad for violation of our policies. This review process may include the specific components of an ad, such as image, video, text, and targeting information, as well as an ad's associated landing page or other destinations, among other information. Wanakagua nini? Huwa wanakagua vile vinavyotumika kwenye tangazo, components. Mfano, picha iliyotumika ama video iliyotumika ama maandishi yaliyotumika na taarifa zingine ambazo zinawalenga wale watu. Lakini pia tangazo linaangaliwa kule linakowapeleka watu. Ukisema ni cheki profile, mfano ukisema njoo kwenye DM au ni cheki WhatsApp, wanaangalia ile landing page, destination, tangazo linaelekea wapi? Destination. Nakumbuka kuna mtu alisema anatengeneza landing page kwa 200,000 na ndo nikashangaga. Now tuendelee. Business asset review. We also review and take actions on an advertiser's business account or its asset. Narudia. We also review and take action on advertisers' business account or its asset. Wanaikagua account ya yule anayefanya tangazo pia. Wanaangalia ad account. Hizi ad account ndio zile mnaambiwaga njoo tukufutieni madeni, ndio hizo ad account. Page and user accounts. As a part of our review, we access whether the account or its asset have violated our policies. Huwa wanakagua, je, ulishawahi kuvunja sheria na kadhalika. So hizo ndo vitu kama vile. So kuna content ambazo haziruhusiwi hapa. Content ya kwanza ambayo haruhusiwi ni child sexual exploitation, abuse and nudity, watoto, ngono kwa watoto na utupu wa watoto na kadhalika. Coordinating harm and promoting crime, matangazo ya kushawishi ugomvi ama fujo. Dangerous organization and individual, kama vile Al-Shabaab hawaruhusiwi kufanya tangazo. Discriminatory practices, vitu ambavyo vinakatazwa au vinanyanyasa watu wengine, discriminatory, kama vile kukagua, kubagua dini, jinsia, rangi na kadhalika. Lakini pia kuna sheria nyingine inaitwa hateful conduct, kutengeneza tangazo la na kutukana Duka Huru popote uliko, ile tangazo litakubaliwa. Human exploitations ni vile vitu kama vile kusafirisha watu, kuuza viungo vya watu hairuhusiwi.
Local illegal content, product or services, tangazo linalotangaza mambo kama vile na zile NGO au vitu ambavyo vinavunja sheria ya nchi haviruhusiwi. Misinformation, tangazo lazima liwe lina taarifa zinazokamilika. Vaccine discouragement, kukataza watu kuchoma kinga. Fraud, scam and deceptive practices, mambo kama vile mila za kijadi ambazo hazikubaliki. Unaccepted business practices, kama vile unawadanganya watu, njoni wapeni ukawaibia. Circumventing system ni kuicheat system au kudanganya vitu na kufanya vitu ambavyo vinakatazwa. Alkoholi, mapombe hayaruhusiwi kutangazwa. Commercial exploitation of crisis and controversial event, kutumia matatizo ya kijamii kujipatia pesa. Dating ads, matangazo yanayoshawishi watu ku date au applications za dating hairuhusiwi. Najua hapo umeshangaa. Hazardous goods and materials, vitu ambavyo haviruhusiwi kutangazwa kama vile vitu vinavyoweza kuleta maafa, vifo na kadhalika, haviruhusiwi, kama vile mabomu si manini haruhusiwi. Health and wellness, sheria za kutangaza masuala ya afya na wellness ni si afya, hizo haziruhusiwi, kama vile weight loss, cosmetics product, procedures za cosmetics, adult product, si kuna zile dildo na vitu kama vile haviruhusiwi. Weight loss and cosmetics product procedures iko hapo zimeandikwa. Historical artifact, vitu vya kale vya kwenye museum. Sales of body parts, kuuza mfano kiungo, ujitangaze sasa mimi nauza zangu figo yangu, hairuhusiwi. Kuuza mfano kusell live nani endangered animals, kuuza mfano wanyama, viungo vya wanyama na kadhalika. Sigara, tobacco and related products, sigara, bangi na vitu vyote vya kuvuta. Weapons, ammunition and explosive, kuuza silaha, milipuko na magazines zile. Drugs and pharmaceutical, hairuhusiwi kufanya mambo ya pharmaceutical. Drug and alcohol addiction treatment. Financial and insurance product haviruhusiwi kutangazwa. Cryptocurrency hairuhusiwi kutangaza. Online gambling hairuhusiwi kutangaza. Adult nudity sex, kujiuza mtandaoni hairuhusiwi kutangaza. Adult sex exploitation hairuhusiwi kufanya zile mobile sex sijui ni nini zile phone sex sijui. Adult solicitations and sexual exploitation language, kutumia lugha yenye ya hivyo adult language. Bullying and harassment, kubully watu. Profanities, kujifanya unafunga funga maneno. Profanity ni kufunga maneno, kama kusema tu hivi, oya njoo tumnyoroshe, bala njoo tumchinje, ukasema njoo tumnyoroshe, wakijua tu kwamba unyorosha ni kuchinja, wanakufungia. Privacy violation in personal attribute, kutangaza mtu mtandaoni vibaya ni makosa. Graphical content ni kama vile video zinazoshock mtu anachinjwa. Suicide, self injury, kama unataka vile kula vibaya vibaya, ujiue, ujinyonge, hairuhusiwi. Third party intellectual product, kuuza vitu ambavyo vina brand za watu, kutumia vitu vyote vya Meta kama vile Facebook sio na nini haviruhusiwi. Kutangaza tangazo linalohusu masuala ya uchaguzi haviruhusiwi. Kuna vitu vingi jamani, vitu ni vingi, kuna vitu vingi sana humu ndani. Kuna multi level marketing, kuna nini, kuna cyber security, account integrity, spam, user. Oi, vitu ni vingi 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 vingi, si sheria na watu hawasomi. Anyway, let's go back to our session. I hope mmeziona hizo sheria na if you have time please go through, zisome uzielewe kama una muda. Kama huna muda, fungiwa, njoo ofisini, nilaumu, nikutie moyo, nenda nyumbani. Fungua nyingine, fungiwa, njoo ofisini, nilaumu, nikutie moyo, uende nyumbani. Ufungiwe tena, lakini kama unaweza soma. So sheria ya sexual suggestive ni zile sheria zinaonyesha mtu yuko uchi, amekaa kwenye poze la mahaba mahaba, yaani ukiangalia unaona kabisa anakushawishi hisia za kingono na kadhalika, huwa hawaruhusu hizo sheria. Kwa nini nimewaambia kwanza ya mambo? Nimewaambia mjiandae. Watu wengi wanafikiri running ads is simple. It's not simple, ni complicated sana. Mambo ni mengi. The moment unarusha tangazo, umeichukua akaunti yako ulikuwa imekaa backbencher, umeiweka hadharani. Ni sawa na wale watoto wa zamani, kama mnakumbuka, niwakumbushe shule. Unaenda mbele unasema nagombea uhead boy. Hapo hadi mwalimu mkuu atakujua. Yaani mwalimu mkuu atakujua. Na kama ulikuwa ni mtoro, usitoroke tena. Kwa sababu utasikia tu lile lipumbavu lilikuwa linagombea head boy lijaja shule leo. Akija mniiteni. Kwa sababu ulikuwa haujulikanagi. Wewe sasa umeona umekereka, umekaa bila kujulikana, unataka kugombea head boy, watakujua. Aika.
Kocha, sasa mbona ni kama vile haturuhusiwi kutangaza chochote?
Oh, thank you.
Who is exempted sasa kwenye hizo sheria zote?
Thank you. Sasa umenielewa.
Anayekuwa exempted ni mtu ambaye anatengeneza interactive content. Interactive content ni zile very organic. Ndio maana kama mwanzo kama inaelewa, nilikuwa nasema tap into your community, elewa matatizo yao, elewa struggle zao, elewa maneno gani ukisema watakuelewa. Ukija kusoma hizo sheria ni kama vile haruhusiwi kufanya biashara mtandaoni. Umeelewa eh? Mitandao sio ya biashara. Hizo sheria zote zinakataza kutangaza sigara, kutangaza dating, kutangaza sijui pharmacy, kutangaza sijui. Yani like, sasa tunafanyaje huku ndani? Ni maana yake ni kwamba social media is for kusocialize. That's it. Kwa hiyo ukitaka kufanya biashara kwenye social media, socialize na watu, engage nao, wakikupokea promote, fikia wengi zaidi, engage nao, promote, engage nao, utajikuta unafanikiwa sana. Ndio maana unaona watu kama kina Chris Outfit, akina Nifa, sio akina nani, wamesha tap into their community, hata afanye tangazo tena unakuta tu engagement yake iko juu. Amesha connect na watu wake. Na wewe jitahidi uconnect na watu wako. Hizi sponsored ads aika, kwa maelezo haya watu wanatupaga hela chooni. Trust me. Mnatupa. Ndio maana mimi na encourage nasema kama unataka kufanya tangazo la sponsored ad, mtafute influencer au content creator akupigie content matata nne za maana kwa mwezi. Kisha chukua content moja na kufanya vizuri, promote. Itakuwa na high chance ya kufanya vizuri. Au chukua ile content vile vile, collaborate na ule influencer. Utafikia watu wengi na utauza kuliko kae hapo ufanye jamani, jamani karibuni dukani tumeshusha vikaratasi mje mnunue. Hatununui kwa sababu unavyorusha tangazo Insta wanakuscam. There is one thing pia mnikielewe. Unapofanya tangazo na wale audience wanaambiwa lipieni msione matangazo.
Yeah, ni kweli.
Jamani, digest this then tutakuja tuendelee sasa na vitu gani vya kuandaa kufanya tangazo, tufanye tangazo hapa. Lakini mwanzo mmeshapata uelewa CPM ni nini, kwa nini unachaji dola mbili mbili kwanza, kwa nini wanachelewa kukata hela yako kwanza, na hela zinachajiwa vipi, umeelewa matangazo gani ambayo yatakiwa, umeelewa nini kinafanyika wakati unafanya tangazo, ni umuhimu gani kuwa na organic content before unafanya tangazo. I hope mmeelewa hayo. Then after that tutaenda sasa kwenye kurusha tangazo letu. Kwa leo naomba niwatakie usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Kwako pia kochi.
Thank you, coach.
Kwa hapo kochi mpaka Jumatatu au lini tena?
Nataka msome kesho.
Ah, nauliza ratiba maana sasa hivi si mwaka mpya.
Hebu basi nyie semeni kwenye group mnataka kwa lini.
Mi naona Jumatatu, sijui wengine.
Sawa, wengine mnajisikiaje Jumatatu?
Jumatatu.
Jumaa?
Jumatatu.
Jumatatu.
Sawa. Basi guys, muwe na usiku mwema. Thank you for listening.
Na kwako pia, asante.